Naitwa sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hiyo sauti pia ilimtokea Petro kwenye Acts chapter, Matendo ya Mitume 10 kuanzia 1, kwa njia ya maono ama ndoto. Pia Kornelio, pia na watu wengine, sauti kama hizo zimewatokeanga katika maisha yao. Nimesema Mungu alimpa Adamu maagizo ya sauti inayosikika, ni sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Na hiyo sauti pia ilimtokea Petro, ilitokea Petro kwa njia ya maono. Soma Matendo ya Mitume 10 from verse 1. Kiambiwa chukua uyale haya, ama kwenye ndoto kuna Kornelio pia na watu wengine. So hiyo sauti ilisema kwenye Mwanzo 3:17. So hiyo sauti anasema usiyale matunda fulani. Hiyo sauti ilimwambia usiyale matunda fulani. Unaelewa vile aliambiwa usiale matunda ya mti fulani. So hiyo sauti ilimwambia kwamba usiale matunda fulani. So tunaona pia kwenye Matendo ya Mitume 10 from verse 1. Mungu anamtokea Petro katika yale maono, anamwambia chinja ule. Haleluya. Chinja ule. Hiyo ni sauti ya Mungu yenye mamlaka iliyokuja kwa Petro. Alisikia kabisa chinja ule. So kwa njia ya maono. So je, Petro alikuwa amesaliwa mara ya pili? Ndio, Petro alikuwa amesaliwa mara ya pili wakati anaona yale maono. Je, Petro ndio ya Mungu hakuja kwa Petro katika roho yake. Yaani wakati Mungu anamtokea Petro kwenye maono yale kwenye Matendo ya Mitume 10, Mungu hakuja kwa Petro katika roho yake iliyokuwa imesaliwa mara ya pili kwa sababu ya doctrine ama aina ya mafundisho yaliyokuwa yamekita katika nafsi yake. Acha nianze vizuri wale wanaandika. Hiyo nimekuacha kweli. Nimesema sauti iliyomtokea Adamu ilimwambia usiale matunda fulani. So tunaona pia kwenye Matendo ya Mitume Mungu alimtokea Petro katika yale maono na anamwambia chinja ule. Hiyo ni sauti ya Mungu yenye mamlaka iliyokuja kwa Petro kwa njia ya maono. So swali letu ni je, Petro alikuwa amesaliwa mara ya pili? Tunaona kabisa alikuwa amesaliwa mara ya pili. So Mungu hakuja kwa Petro kwa njia ya roho yake. Mungu hakuja kwa Petro katika roho yake, yani Mungu hakuja kwa Petro katika roho yake. Hakuja kwa Petro katika roho yake iliyokuwa imesaliwa mara ya pili. So naelezea ni kwa sababu gani Mungu hakuja kwenye kupitia roho ya Petro iliyokuwa imesaliwa mara ya pili. Kwa nini Mungu hakutumia roho ya Petro iliyokuwa imesaliwa mara ya pili? Ni kwa sababu ya doctrine. Ni kwa sababu ya doctrine, aina ama tunaweza kusema aina ya mafundisho. Ni kwa sababu ya aina ya mafundisho. Aina ya mafundisho yaliyokuwa yamekita katika nafsi yake. Kwa sababu ya aina ya mafundisho yaliyokuwa yamekita katika nafsi yake. So Mungu alimpa instruction toka kwa Mungu, yani tunasema alimpa instruction toka kwa Mungu moja kwa moja. Yani Mungu alisema na Petro, instruction ya Mungu kwa Petro ilikuwa, yani ilitoka kwa Mungu ikakuja kwa Petro moja kwa moja. Unanipata? Sauti hiyo yani ilikuwa sauti ya moja kwa moja. So Petro alisikia kabisa chinja ule, jua kwamba alikuwa katika maono na maono yale akasikia sauti. So hapa si suala la kusikia ana sense. Hapa si sense kama vile Petro. So no, nataka kunielewa vizuri. Paul akiandika, angalia nyaraka za Paulo. Paulo anaandika vitu katika ukomavu. Tuko pamoja. Wakati tunajifunza, anaongea vile ambavyo anasema, mfano, ninaona mbele kuna hatari. Haleluya. Paul hajasikia sauti ikisema mbele kuna hatari. Paul hakusinzia akaona maono Yamemtokea akasikia, akaambiwa kwenye maono kuna hatari. Hapana, alikuwa tu life life. Haleluya. Akahisi ndani yake kwamba kuna hatari na akatafsiri kila alichokuwa amehisi ndani yake. Haleluya. So hapa Petro yeye hajahisi, ni kitu amesinzia, maana alisimia kidogo, mwili haukufunction. So akaanza kuona milango ya fahamu ya ndani ikaanza kutumika, ikaanza kuona. So akasikia sauti ikimwambia chinja ule, maana aliona kikapu kinateremshwa na kimebeba kila aina ya wanyama. So sauti ikasema kabisa, akasikia kwamba chinja ule. Haleluya, chinja ule. So tunaweza tukasema Petro kwa sababu ya doctrine, aina ya mafundisho yaliyokuwa yamejikita kwenye nafsi yake, inabidi Mungu ampe instruction ya moja kwa moja. Haleluya. Hii kusema naye moja kwa moja. So Mungu anaweza akasema nawe moja kwa moja wakati ambapo tayari umefanya nini? Hata umesaliwa mara ya pili. Haleluya. Si kwa sababu Mungu hawezi kosa kuja hivyo. Unaweza sikia kabisa sauti ya Mungu kabisa. Inaitwa sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hivyo Mungu alimpa Adamu maagizo kutumia sauti inayosikika. Hivyo Mungu alimpa Adamu maagizo kutumia sauti inayosikika. Sauti hiyo ilimwambiaje Adamu? Usile ama usiale. Usile, usiale. So alikuwa ameshasikia sauti, maagizo, usiale. So kabla ya anguko Adamu alisikia sauti ya Mungu. Kabla Adamu hajaanguka alisikia sauti ya Mungu, na baada ya anguko aliendelea kusikia sauti ya Mungu. Kabla ya anguko Adamu alisikia sauti ya Mungu. Baada ya anguko aliendelea kusikia sauti ya Mungu. Songe mbele kidogo. Dhambi, nafikiri tumeandika hiyo. Kabla ya anguko Adamu alisikia sauti ya Mungu, na baada ya anguko aliendelea kusikia sauti ya Mungu. So dhambi haimzuii mtu kumsikia Mungu. Dhambi haimzuii mtu kumsikia Mungu, au haisuii sauti ya Mungu kuja kwa mtu. Dhambi haimzuii mtu kumsikia Mungu, au haisuii sauti ya Mungu kuja kwa mtu. Narudia mara ya mwisho. Dhambi haimzuii mtu kumsikia Mungu au haisuii sauti ya Mungu kuja kwa mtu. Hivyo Adamu alijua sauti ya Mungu. Hivyo Adamu alisikia sauti ya Mungu. Na ukitaka kujua Adamu alijua sauti ya Mungu, Mungu alipomtokea mara ya kwanza alielewa ni Mungu. Mungu alipokuja mara ya pili baada ya Adamu kuanguka, alielewa ni Mungu na akaenda akajificha. Haleluya. So Adamu hakutauti, atujua nimeenda tu kujificha, sina uhakika kama alikuwa Mungu ama si Mungu, ndio sababu nimejificha. Hapana. Wakati conversation inatuambia Adamu alielewa kabisa sauti niliyosikia ya kwanza ndio hiyo sauti imerudi mara ya pili. Haleluya. So alijua kabisa huyu ni Mungu. So maisha ya Adamu alijua nini? Sauti ya Mungu. Kumbe unaweza jua sauti ya Mungu na bado usiamini bwana. Hii ni maajabu sana. So hivi Adamu alijua sauti ya nani? Ya Mungu. Na leo hii kuna waamini hawajui nini? Kuna waamini hawajui nini? Hawajui sauti ya Mungu. Sasa hii sauti ya Mungu inakwambiaje? Dada, ndugu, usiende kuolea, usiende kufanya mahusiano ya kindoa ya mtu ambaye hajafanya nini? Na sio kwa nini hapo mahali nimekaa sana by the way. Mimi sijui. Haki. Yaani najikuta tu kila Sunday hicho kitu kinanisumbua kwenye moyo wangu. Kinanisumbua sana. Yaani narudi tu hapo. Kuna mtu by the way, mama, kuna mtu atakosea. Baada ya kukosea tutakuwa tunakaa hapa tunajiuliza maswali. Yaani kuna maana kwamba hakuwa anaelewa sauti ya Mungu ilipokuwa inaongea. Hakuwa anaamini sauti ya Mungu. Sasa saa hii, ona, ngoja nikwambie. Hata mama, baba, Usifurahie mtoto wako kuoleka kwa mtu asiye amini. Licha kuwa pesa zitakuweko. Ajakani wanakulisha na pesa wakati dada kila siku anakwambia ama ndugu anakwambia kila siku bwana ni mastress tupu tu. Licha kuwa pesa iko huko, lakini huyu mtu hata akishaondoka nakwambia hata mahitaji ya mwili hawezi akakutimisia. Kuna umeshaijua kuna waume kichwa chake kimejaa kutafuta hela. Tuko pamoja? So wakati mfano, nataka kunisikiza vizuri. Wakati mfano, so unajua kichwa kinazunguka hela kila saa. So wakati watakuwa kwenye kiwanja na mama, so mzee atasimia kwa sababu ya nini? Atasimia kwa sababu, sitaki kupenya ndani tafadhali. Unajua kuna si wakati wetu. So alafu wewe unasikia jamaa ametulia. Alafu unasikia anasema, wewe bwana, hizo pesa tutapata saa ngapi? Unamuuliza, kwani
Uko kwa pesa ni
umepanda mlima lakini huku bado unataka. Hiyo ndio itakuwa na amani. Mama atatoka nje. Eh? Kama ni mzee hatatoka nje. Mtajikuta kwamba mnalea, mzee analea watoto wasio wa kwake na mama ataletewa leo watoto wasio wa kwake. Mimi nawaambia maneno. Nawaambianga maneno kama story. Ninaposema maneno, sitaki mtu wa huduma hii apatikania katika hili changamoto. Haleluya. Maana ninayasema usipochunga utayakuta. Utakuja kutuambia nawaambieni mambo niliyosikia miaka mingi iliyopita yamenikuta. Yamefanya nini? Jamaa anasinzia. Jamaa anawasa do. Ni pesa tu. Unajua hata mkiwa na pesa nyingi kwenye ndoa, lakini kuna sehemu nyingine mumeiacha nje. Pesa siwezi tosheleza hiyo hali. Si ni kweli? Ndio sababu Paulo anasema mtu kabla hajaoleka, ukiona kwamba tamaa hizo hisia zimekuzidi, ufanye nini? Uoe. Si ni kweli? Hamtaki kuitika? Paulo alijua kuna wakati inafika mwili inafanya nini? Inakuwa imekataa. Unajaribu kuweka break inakataa. So badala ya kuingia kwa sina ufanye nini?
wewe
Uoe ama uoleke.
uoleke.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wakati mwingine nataja vitu hapo mnajifanya nyinyi hamuko hapa. Yaani mnakuanga tu mko soba. Mtu asiyekuwa na hisia kweli. Wewe acha mambo yako wewe.
Tumeokoka.
Ati mmeokoka sana watu fulani. Hii utakatifu hapa. Ndio sababu ona ukisikia Paulo anasema hivi, mtu ambaye anaingia ako kwenye mahusiano ama ameingia kwenye mahusiano ya ndoa tayari, anajaribu ni mambo ya dunia hii ili ampendeze nani? Ili ampendeze nani? So kuna wakati inafika hata jioni, si kila saa ni gospel zinaimba tu kwa nyumba. Kuna wakati si wa gospel. Wewe unaweka yani kwenye bedroom umeweka gospel.
Ni kama naomba.
Kuna wakati hamtaweka nini? Hamuhitaji gospel kabisa. Mnahitaji kuweka nyimbo zinazohusu nini? Yes. Acheni utakatifu sana nyinyi. Yes. Mama anasimama anafanya nini? Unajua Paul, hili si swala mama anahitaji akiwa kwa nyumba. Kuna masaa ya mama anahitaji kuvaa marinda akiwa kwa nyumba. Nyinyi wacheni mara, acha niache. Hao nyinyi watakatifu sana, acha niache. Mama anafanya alivyompendeza nani? Mumewe. Ni mambo ya kidunia. Si kila saa injili, injili, injili. Hata kwa Petro mnahubiri injili. Ati mmeokoka sana nyinyi watu wa kiroho.
Enyewe kuna mtu huko alikuwa kila siku ni kuomba na Kelele. Sasa ni kama huyo mwanamke alikasirika, alimwambia bana, wewe na hizo kelele zako kila siku hautakuwa unanipigia. Siku hizi haombangi, hakuna kelele, ni kama anaenda kuomba church huko akitaka.
Si ndio itaomba kwa chache anapiga kelele.
Kwa nyumba bana alikuwa anapiga kelele tu ni kuomba na mwanamke ako ndani. Na ako off.
Hebu sikia. Mama anaweza karibu wasichana wake mwenyewe. Mama anahitaji aonyeshe mume wake mapenzi. Ndio msichana akiona mama akifanya hivyo, naye wakati ataoleka atatoa mfano ule ule ndiye atafanya kwenye nyumba yake. So mama kila siku ni marinda tu, ni marinda tu, kwanza makubwa makubwa,
Eh.
Alafu anaongeza ndani nini tight.
yaani mpaka ako kwa nyumba tu, mko tu wangapi? Wawili.
Ati kuna baridi.
Yaani hebu sikia, wakati wa baridi
Lakini wewe pastor, nikuulize tu swali rahisi, si ndio?
Baridi ikiwa tunavaa tight na socks.
Najua hapa tunauliza tu swali rahisi tu, kitu tu simple.
Yes.
Haya, niulize sasa, kama mimi mfano wasichana wangu wamekuwa ukubwa, tunatoshana. Sasa ifike jioni nivae kanguo kanafika huku juu. Sasa watoto watasema bado.
Uchanielewa bado, uchanielewa bado. Mfano, baba ametoka kazi, mama anahitaji aenda amkumbatie mzee wake.
Watoto wanashangaa mama anafanya nini?
Yeah.
Shida.
Shida iko wapi kwa?
Sasa mtoto atashangaaje na salamu?
Unahitaji kuja kukumbatia mzee, umtoe viatu, umfungue, umwambie bwana nikupepete pepete choto.
Unaona
Watoto wanaangalia wasema, kumbe hivyo ndio namna ya kumpendeza nani?
Sasa tuseme ako na pasi muhimu sana ni huwezi fanya hizo vitu zote.
Yes.
juu kama hao watoto
Wakati
Kama hawa.
mwingine mama anakuja anakaa karibu na baba, anamwekelea mguu, kwani shida iko wapi?
Mtoto mdogo
Hao watoto
Nilisikia mhubiri mmoja akisema, anasema hizi ndoa za recent, zile zenye watu wanaoleka saa hii.
Eh? Oh. Eh.
Anasema mingi wengi wameingia wakiwa clueless kwa sababu wazazi wako nyuma waliwaficha kila kitu.
Very good. Hebu mpigieni makofi.
Yeah.
Ndio sababu,
Hata kimfano alisema tu hatujaambiwa
yes, ndio sababu unaona wasungu wanakuanga openly. Ndio unaona hata ni ukipata kijana mzungu,
na
amejifunza, ameona.
hata si kukosa kuambia mtoto ama ni nini.
Yes. Yeah.
Mi naonanga ni uoga mzazi mwingine ako nayo, anaogopa kuambia mtoto wake.
Yeah. Sasa ona watoto wanaona tu mama anakanga tu, mama amekaa huko, baba amekaa huko, baba akiingia kwa nyumba mama hana shughuli, mama ako busy kwa siara zake.
Sasa kama huku mtoto aende ndio hiyo ati hivi ndio inafaa.
Wewe una expect hao watoto wanaona wanajifunza nini kwako? Wakati ataingia kwa ndoa, imagine anafanya exactly.
Yaani inafika mahali mapenzi inakuwa yale ni mtoto na baba ama mama na mtoto.
La, yeah.
So unakuta mapenzi yenu iliisha.
Yeah.
Sasa iliachwa kwa watoto, which is very bad, kwa sababu hata watoto wakati watafikia hapo watafanya hicho hicho.
True. Maana mimi mfano baba yangu na mama, mama alikaa, tulikaa nyumbani, baba alikaa wapi? Nairobi. Mimi siwezi sema nimejifunza mapenzi kwa mtu yeyote. Maana sikuwahi ona baba na mama. Alafu na hiyo vitu saibu aibu hizo naelewa.
hata tu ati wamekaa kiti moja.
Hatujawahi ona by the way.
Sijaiona.
Yes.
Sijawahi ona mimi.
Kuna kitu kimoja, hebu niwaambie, kuna kitu nilijifunza nikiwa mkubwa. Wakati nilikuja kwa baba kuishi kwa baba, nimetoka nyumbani kwa machuati. Nikakuta baba alikuwa na mke mwingine Nairobi. So walikuwa wanakula sahani moja.
Moja.
Hiyo nayo ilikuwa karandi. Wanakula sahani moja.
Hata mi nakumbuka babangu na mamangu sahani moja.
Hicho ndio niliika tu nikiwa mkubwa. Tukawa tunakula sahani moja mpaka wakati ilifika sijui tena hatukuli sahani moja. Haki mama pakue chakula weke sahani yake. Why? Kwa nini? Hata kama tumekosana anafaa le tukule sahani moja. Tunaona nilijaribu kuona kitu lakini ilikuwa too late.
Sasa kile naweza sema ya kwamba ni ukweli, nakumbuka okay, mimi babangu na mamangu na niliona kwao walikuwa watu busy wakitafuta pesa. Mimi mamangu alikuwa analala saa 8 usiku na saa 11 ashaamka.
Aki.
Na wakati nilikuwa mkubwa nilisema sitaki kuoleka kwa mtu mwenye ako na pesa. Kwa pesa ilikuwa kila kitu, ilikuwa chakula ilikuwa, lakini mpaka unajiuliza sasa hii pesa ni ya nini?
Yeah.
Na wakati nilikuwa mkubwa nilisema mimi sitaki mtu mwenye ako na pesa. Cause ni yani watu yani hakuna raha ile unaona watoto Unakula vizuri, pesa ipo, unavaa vizuri, lakini unajiuliza hii ni ndoa, unajiuliza kwani hivi ndio venye ndoa inakaa.
Hakuna raha ya ndoa. Yes.
Na nikasema naenda kujaribu maskini. Nione kama kuna mapenzi ndani ya umaskini.
Yes.
Na nikapata iko huko.
Unaona sasa?
Kwa hiyo nilikataa, nilisema sitaki kuolewa kwa mtu.
Na shetani asikudanganye kwamba amani inaletwa na pesa.
Yes.
Hakuna.
Yaani hebu nisikie. Maji, wacha nikwambie. Sisi wenye tuko kwa ndoa ni furaha kusikia umeondoka, mama akakupigia simu akabadilisha kasauti. Baba watoto wangu. Sasa yuko wapi? Sweetheart wangu.
Unataka kukula nini?
Jioni, unajua, wacha niwaambie ukweli. Waume wengi hawawachi pesa kwa manyumba kwa sababu hakuna mapenzi. Hawanunui vitu kwa sababu hakuna mapenzi.
Umesema ukweli. Unajua? Hapana, amesema tu ukweli.
Naambieni ukweli.
Juu unajua hata mimi nikiona kwa hiyo nyumba hakuna communication, siwezi acha pesa.
Unajitoa tu.
Na pia mimi nimenyamaza. Nikiona communication hakuna, by the way.
Kuna vitu utaacha.
Hata asubuhi mimi naondoka kama nimeenda.
Alafu sasa lakini tunafundisha hapa by the way. Kila tunafundisha hiki kitu kina work. Hebu nikwambie
Juu unaona
Mfano kama weekends kuna namna ambavyo nilikuanga nakuja na vitu kadhaa. Unajua kuna Sunday mbili naacha kila mtu amelala na hata hakuna chai. Waulize, hata ulize Nancy leo hii Saturday nakuja nikiwa nimesimama.
Alafu sasa Yes.
Watanunua wao wenyewe wanataka. Lakini vitu nilikuwa nanunua ni tofauti na vile watanunua.
Yeah.
Maana haina hata haja. Mfano wewe unaamka kama ndio asubuhi unajiprepare saa 2 unatoka, mtu amelala, hajaamka hata kupika hiyo chai. What for?
Hata akiulizwa nani alitoka amevaa nguo gani ya
Yes.
Hata ajui.
Unatoka kazi Ona,
Kama ulipiga pasi ama ulipiga pasi,
unatoka kazi ukija unakuta mama kwishalala. Una maswali sasa, wewe umekwishalala really?
Hata ajui kama utafika.
Hata jui ulikuja ataamuka saa 7 usiku.
Akusikia tu kwa kitanda.
Kwani ulikuja saa ngapi?
Unajua mi chenye naweza sema, mama akiwa karibu na wewe hata ndio unajuanga kila anataka.
Aki. Yes.
So vitu mingi hata atakuwa ananunua na kuja tu nacho kwa sababu najua anataka nini.
Hebu niambie dada, Sister Caro, umeonyesha mapenzi kwa msaa ameenda kazi. Kwa nini asinunue ka sausage ya kweke? Yes. Atanunua. Msaa anaingia, unampangusa jasho, unamtoa viatu, unamwambia hii miguu imeshinda kwa socks, wacha nisioshe.
Akikuja na mia anasema
Ujue shida, ona shida iliyoko kwetu hapa, shida ni kwamba mtu anataka nikifanya na yeye afa. Wewe fanya, nifundishe kwa huyo mtu.
Ona hata ni
Kaeni chini, mwambie mzee wangu, unaona vile naweka bidii, yaani nakupenda dunia. Yaani hebu nikuulize, sisi wenye tuko kwenye ndoa, siku ya mwisho kuambia mume wako ama mzee wako, umwambie nakwambia dunia mzima, mpaka na leo nikiangalia wewe ndio bado umesimama. Wewe unaweza kumbuka kweli?
Haiwezi kumbukika.
Hizo siku za huko mwisho.
Ya kitambo hata huwezi kumbuka. Lakini unaona
Sasa mama akisema ametoka, hata mzee atajuaje nguo ya ndani imeisha?
Yes.
Si ndio hiyo sasa?
Anaiona ukiona.
Hebu sikia.
Anaiona.
Atajuaje imeisha?
Kuna tofauti ya kuona na kuna
Kuna tofauti ya kuona. Ndio tumesema akiwa karibu utajua ni nini huyu mtu hana.
By the way, unaona
Kama unaona
Unaona hii kitu ya kusema lazima mtu afanye. Sikiza kidogo. Hii kitu ya kusema lazima msee afanye ama fulani afanye ndio nifanye. Mfano, mimi si ya kupeleka out. Si you have money. Nipeleke out uone kama sitakupeleka next time.
Yes.
Ukinipeleka out.
Yes.
Out tu hata kama unanipeleka pale Uhuru Park tushinde tumelala. Siku nyingine sitakupeleka Uhuru Park. I will make sure nikupeleke mahali.
Ndio nikawaambia, unaona si tuko msimu wa baridi. Msimu wa baridi kama huu, Wakristo wengi utakuta tu mama na baba wako wapi? Kwa nyumba. Mama amejiweka tight, rinda, sweta, anakuambia baridi ni nyingi, baridi ni nyingi, baridi ni nyingi, baridi ni nyingi.
Ameongeza paka na socks.
Zile nzito.
Kwanza zako.
Utasako.
Na dawa ya baridi yako nayo.
Very good. Dawa ya baridi iko, lakini unakaa chini unasema, oh, kumbe umejitafutia dawa.
Anatafuta dawa fake.
Eh bwana.
Original.
Anakimbia kitu fake.
We.
Nasikia hii maneno sasa.
Nahitaji kuwe na change kila mahali by the way.
Amen.
Kuwe na change.
Alafu mtu changamshe. Unajua wakati mwingine tunahitaji mfano, by the way, unaona kama unaweza kufanya kitu, kama upeleke hata, unaona tuchukue mtu tu mpeleke tu umbaie hata chai ya mbao mahali. Umeamua tu kumpeleka kama unaweza. Wewe mtu umemchangamsha.
Ona ndoa za leo.
Next time kuna kitu atafanya.
Ndoa za leo ukweli ni huu. Mama ukimuuliza tu mama, unajua chenye mzee wako anapitia right now, atakwambia sijui. Baba, unajua chenye mke wako anapitia right now, atakwambia hajui. Lakini ukweli ni kwamba ukienda kwa watu, kila mtu afungue moyo wake, utashangaa. Anapitia mambo mazito ambayo anafaa shirikisha nani?
Mume wake ama wake.
Mke wake ama mume wake. Lakini haiwezekani.
Kukuambia.
Tunahitaji kurudi kwenye normal way, msingi wa ndoa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Paulo anasema mambo ya kidunia hii tu tunayatumia hayo, lakini wewe jisema mimi ni mtakatifu kweli. Sawa, wewe ni mtakatifu kweli. So tumebakisha dakika kidogo kabisa alafu tutamatishe. So tulisema kwamba hivyo Mungu alimpa Adamu maagizo kutumia sauti inayosikika, usiale ama usile. So kabla ya anguko Adamu alisikia sauti ya Mungu, na baada ya anguko aliendelea kusikia sauti ya Mungu. So dhambi haimzuii mtu kumsikia Mungu au haizuii sauti ya Mungu kuja kwa mtu. Hivyo Adamu alijua sauti ya Mungu. So swali la msingi ni vigumu kusikia sauti ya Mungu? Hilo ndio swali la msingi. Swali la msingi, je, ni vigumu kusikia sauti ya Mungu? Nataka hilo lisame vizuri. Hilo ndio swali la ujiuliza swali hilo. Je, ni vigumu kusikia sauti ya Mungu? Udanganyifu mwingi ambao shetani amenasa watu wengi kupitia dini ni kwamba mtu wa kawaida hawezi msikia Mungu. Yaani udanganyifu ambao shetani amenasa dini na imeeneza zaidi ni kwamba ameeneza kupitia shetani ameeneza uongo huu kupitia dini kwamba mtu wa kawaida hawezi msikia Mungu. Mtu wa kawaida hawezi msikia Mungu. Adamu na Hawa baada ya kula tunda walimsikia Mungu. Tuko pamoja? So mtu wa kawaida mwenye hajaamini kabisa Injili anaweza kusikia nani?
Mungu.
Mungu. So Adamu na Hawa baada ya kula tunda walimsikia Mungu kwa njia nyingine. Kumsikia Mungu ni kitu rahisi sana duniani. Yaani kumsikia Mungu ni kitu rahisi sana duniani. Maana kama Adamu baada ya anguko walimsikia Mungu, so inamaanisha kwamba kumbe kumsikia Mungu ndio kitu rahisi sana. Yaani ni kitu rahisi sana. Kwa njia nyingine, kumsikia Mungu ni kitu rahisi sana duniani. Niulize Sister Milly. Sister Milly, tangu ulikuja kwenye huduma tukiwa Kangemi, unakumbuka ni miaka ya kitambo. Acha tuseme kweli, tungekuwa tunafundishwa mambo kama ya kumsikia Mungu nini na nini, tungekuwa wapi sahi? Si ni mbali sana. Maana hujawahi fundishwa, wewe unafundishwa tu mambo mengine tu ya kawaida, vunja madhabahu, Mungu atakuinua. Lakini hebu niambie, ungekuwa umewekwa kwenye darasa namna ya kumsikia Mungu. Watu wengi sasa hivi wanatunga no struggling kwa mambo ya wokovu.
Sasa hata chenye nasema, ona kusikia Mungu ni kitu rahisi, lakini Wakristo wengi hawajui Mungu kama ananena. Ndio unasikia nakungojea Mungu aniongoze, nangojea Mungu aseme ndio niende. Mungu alishasema, wewe unasema unangojea. Mungu anasubiria upokee kila amesema, wewe umeng'etia pale unasema niko hapa namsubiria Mungu.
God's time is the best.
Alafu wanajifariji God's time is hicho ndio by the way watu hujifariji nacho sana.
Yes.
Ni wakati upi sasa?
Alafu kuna kitu moja nimekuja kukuta kinaendeshwa sana duniani humu. Mfano, na hii kitu ningependa kwamba tukifute kwenye mawazo yetu. Opportunity imetokea kwa ajili yako. Alafu either hiyo opportunity umeikosa mwenyewe kwa ujinga wako. Alafu unakuja kujifariji unasema kama hicho kitu kingekuwa changu
Singekipoteza.
singekipoteza. So hakikuwa, so changu kikuja na juu, unapoteza opportunity.
Changu. Najua.
Opportunity comes.
Njia inafungukanga mahali kabisa unaona hakuna njia. Unaona kabisa hapa hakuna, lakini ukishaingia hapo ndio njia inapatikana. Mfano, wakati mwingine mtu anaweza kuambia nataka unibebe unipeleke Uthiru, mfano. Lakini anakuambia niko tu na 100. Ai, unamwambia 100 ni kidogo. Hiyo ni kama nimekusaidia. Nikusaidie tu. Yaani kulingana na matumizi hiyo ni kidogo na mafuta na nini. So wewe unafanyaje? Kwa sababu alafu unasikia moyo wa kusaidia. Unaambia ni sawa, panda twende. So wakati unaenda, wakati unamfikisha akishuka tu pap, mwingine anakuambia nataka unipeleke mahali fulani. Sasa huyu alikulipa 100 na huyu kwenye anataka kumpeleke ni mahali pa 300. Yaani anakulipa bila kiegezo, anakulipa una kujitosheleza. Yaani hiyo sasa si vile huyu huo mwendo wa kwenda huko ulikulwa, lakini unakuja kupata tapo ya kile ambacho umepoteza. Si kama unapata. Sasa unafika mahali unasema kama singeenda ningempata huyo. Ningefikaje hapo ndio nikute kuna mtu mahali amekaa hapa anangojea mtu akuje kumchukua. Si kama unaona kitu. Sasa kuna wakati mwingine unapoteza alafu unasema najua haikuwa ya wewe, unajuaje haikuwa yako?
Yangu.
Unaweza tusimulia msingi kabisa, utupe ushahidi wa kutosha kwamba kabisa umeconfirm kwamba haikuwa yako.
Na yako utajuaje?
So yako ikija utajuaje? Tunapoteza opportunity. Kuna vitu mingi tukiishi hivyo tutapoteza vitu. Maana naambieni ukweli, njia zingine zinafunguka mahali kabisa unaona hakuna njia. Sijui kama inaingia jamani.
Inaingia.
Wacha kupoteza opportunity ukisema mimi najua tu yangu ikija. Yangu ikija ikitoka wapi? Si watu wamepoteza ndoa. Anasemaje? Najua huwa huko upavu.
Yangu.
Na makosa tu madogo madogo. Huyo mzee unayemdharau, huyo mama unayemdharau, haujui huyo mama angechukuliwa na msungu, hujui huyo mzee angefanyia UN kazi. Mkuje kuinuliwa siku zijazo mbele. Wewe unasema najua tu huko upafu wangu ndio upafu wangu ukija utajuaje?
Ujue ni wangapi ameacha ama ameona juu yako.
Yes. Kuna mahali pakafu, hapo pakafu unakuja unavuna kutoka pale.
Hallelujah.
Unajua ndio sababu angalia kabila zingine nimeshangaa sana. Wa Uganda huku wamekuja hapa Kenya wanauza machapati zenye sisi kabisa tunapika hapa watu hawanunui. Wewe unapiga chapati tu nyeupe tu inakuangalia watu. Jamaa wamekuja wanapiga chapati watu wanapanga laini. Haya jamaa mnawaona hapa 56 hapa. Wameenda kufungua Kangemi wametengeneza saa hii. Kuna panga laini. Hakuna watu wanalidi kama hao na hao wameenda juzi.
Uganda hiyo ndio kazi wanafanyanga sana.
Kuna nyama mwingine sikio nilisikia ni wa kabila gani. Na anauza viatu tu, viatu vya kawaida vya mtumba, anatembesha kwa mkokoteni mkubwa. Jamaa analeta vichekesho. Analeta vichekesho, watu wanapanga laini. Wanajaa. Na imagine viatu hizo hizo siko hapa Kenya, amenunua hapa Kenya. Anaunda do. Sisi tuko hapa tunaangalia tunasema huyu mtu anakaa wasimu wazimu. Wasimu wake unapatia pesa. Wacha kukaa hapo unangojea kitu kizuri. Hicho kidogo kaa nacho, jiendeleshe pale. Utamuona Mungu. Hallelujah.
Amen.
Yes.
Napitisha ujumbe ni kama watu hawanisikii. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio nini? Shida. Na Yesu alizaliwa wapi tulisema? Bethlehem. Mji ambao ulionekana hakiwezi kikatoka kitu kizuri. Kuna watu kwa hii barabara, kuna mtu anasemaje? Mimi nangojea mtu. For example, mtu anaenda Uthiru, akasema ni pepe na 50 bwana, mimi sina otherwise. Mwingine anasema hapana, Uthiru ni 200. Kama una 200 sikupeleki. Na niko na 100, hapana sikupeleki, leta 200. Na kuna mwingine apate 20 anasanya, apate 30 anasanya. Ndio Wakikuyu wanafanyanga biashara. Apate 5 anasanya kila kitu. At the end of the day akikaa chini akihesabu pesa zenye amepata, wewe umeketi hapo unangojea 200. Wacha kukaa hapo unangojea kazi kubwa, anza na ile kidogo. Ndio tunasema kama huwezi ukamsikiliza Mungu kwa mambo madogo madogo, mambo makubwa huwezi msikiliza. Iko hivi. Kama maamuzi ya kawaida ya jumla, maagizo ya jumla kwa kila muamini, huwezi ukayapokea, huwezi ukayatendea kazi, usianze kung'ang'ana hapa ati unangojea maamuzi makubwa utayaweza. Utakuwa confused kabisa, hata utajua ufanye nini. Na wewe ni mwana wa Mungu. Anza na kila kidogo. Hata mtoto, for example, kuna watu hata hapa hawaneni kwa lugha mpaka sasa hivi. Imagine tu jambo la kushangaza. Umejaa maswali, nafsi yako inakutanganya. Wakati wote mtoto akianza kutembea, anaendanga tua moja, pupu, kanaanguka chini. Kwani unamtukananga? Keep up, unamfurahia. Mtoto hakuna siku mtoto anaanza kusema mama, baba, anaanza ma, ma, kesho ma, ma. So ma, ma. So hata hawezi ita mama, hawezi ita tu baba. Anaanza pole pole kama kigugumizi, anakaa kama anang'ang'ana, lakini kesho inakuja, kesho nyingine inakuja, unamsikia anasema baba, mama. Haleluya.
Amen.
Anza kidogo kidogo. Check size peke yako. Kama unaweza ona aibu ukiwa peke yako na shida, by the way. Enda tu peke yako, kama unaogopa basi hakuna mtu, anza mabarika ba. Anza. Zoesha kinywa chako. Anza kunena kwa lugha. Kuna watu hata ukimwambia kuja uongoza ibada hapo, anasikia nena kwa lugha, anaacha haraka, watanionaje? Nafsi yako inakutanganya, kuna siku utaendelea. Utaketi tu hapo unasema nango subiria Mungu. Hakuna siku utasubiria Mungu achukue kinywa chako aanze kukunenesha lugha. Wewe utachukua hatua mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Utachukua hatua. Watu wanaenjoy kunena kwa lugha masaa mengi, wewe unaanza kusema Baba nakutukuza, nakwambia, mpaka unaingia kwa lugha ya mama. Tata, shida nikianza kuongea wengine hawatasikia chenye nasema, acha niache. Kama kuna lugha rahisi ya kuomba ni kunena kwa lugha. Mtu asiwahi, mimi sikuwa nimejua. Nilikuwa nafikiria wakati, maana tulikuwa tumefundishwa vibaya, ati wakati unanena kwa lugha na akili zako zinawaza mambo mengine, ati ni makosa. So ati mambo yenye unawaza ndio mambo unayanena. Biblia inasema wakati unanena akili zako hazina nini? Matunda. So naweza kuwa na rila pasa leprado na huku mambo yenye nawaza kwenye akili mabaya sana, lakini nanena kwa lugha. Haleluya. Hicho ndio kitu kilinifurahisha kikanijenga. Huku unawaza, yani hebu sikia, huku unawaza mapenzi lakini huku unanena kwa lugha. Yaani akili inasema leo mama atajua jui, leo mama atajua jui. Lakini huku na riwashanta. Haleluya. Maana hiyo ni lugha ya kiumbe kipya. Wakati unanena kwa lugha, nakwambia kuna mambo ya muhimu sana unaombea, lakini akili zako zimekwama huku duniani, zinafikiria mambo tofauti, hazina matunda, maana sitajua hata unasema nini. So acha kujitanganya hapo, unasema sasa shida nikianza kunena kwa lugha akili yangu inaanza kuniambia mambo mengine, ikinikumbusha mambo. Wewe fikiria kile unafikiria, lakini speaking tongues. Haleluya. Na usichoke. Speaking tongues kwa fujo. Omba kwa fujo. Omba kwa fujo kama mwana wa Mungu.
Kwa mwendelezo. Sister Mili umeanza? Bado. Sister Mili mpaka tutaekelea mkono mpaka anene huyu. Huyu tutaekelea. But tukisema tu, unajua kuna vitu zingine tukianza kufundisha usifike mahali ukaanza kusema tumechanganyikiwa. Mfano, tukisema mkuja hapa wenye mneni kwa lugha, tuwekelee mikono mnene kwa lugha. Mfano, so unasikia mtu ananena, unaanza pamoja na yeye. Tuko pamoja.
Haleluya.
Usianza kutafuta hewani, nitaanzia wapi, natokea wapi? No. Hebu niwaulize, watoto wanajua kuongea? Walijulia wapi?
Nasikia.
Waliona, walisikia, si ni kweli? So wakati unasikia, for example, tunakuwekelea mikono. Mchungaji anakuwekelea, he's speaking tongues, anasema maneno, anaachilia nguvu, anaachilia uwezo. So hicho hicho chenye ananena, anza nacho. Haleluya. Anza nacho, anza nacho. Usikisikilize. Anza nacho. Utajikuta unajikuta hatimaye unaendelea, ndio woka unatisapia, woka unaisha. Unajikuta unasema, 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 unafurahia. Haleluya. Sister Tekilo umeanza? So utaanza lini? Sister, wewe usiangalie huku sana, naangalia wewe.
Anangoja Mungu.
Umeanza? Bado. Hey, maji tuna kazi. So nafikiri Sunday moja itabidi tutundike mikono. Maana kuna Biblia inatuonyesha njia mbili za kupokea roho. Kunena kwa wale watu wajazwe roho na wanene. Maana tunaona njia ya kwanza, mitume hakuna mtu aliwawekea mikono, si ndio? Wakiwa kwenye chumba kile wakati wa Pentecost wote wakanena. So tunaona wakati mwingine Paulo anafanya nini? Kina Petro, kina Paulo wanatundika mikono, eh?
Hata nilikuwa nawaza, ukiangalia kuna accounts tu mbili peke yake.
Eh. Yeah.
Ukisoma unaona hao watu hawakuwekelewa mikono.
Yeah.
Ilikuwa nyumba ya Kornelio na mitume.
Yeah. Yes.
Na zinaaminika upande wa Israeli ama upande wa taifa la Israeli, watu wa kwanza kuongea kwa lugha ilikuwa wanafunzi.
Yes.
So hakukuwa na kuwekelea mikono.
Yeah.
So kutokana na ile maarifa yenye Yesu alikuwa amewapea, so walikuwa wanapika.
Mm. Yes.
Same thing kwa nyumba ya Kornelio. Hatuambii kama waliwekelewa mikono.
Mm.
So kwa upande wa mataifa, kwa so hiyo wakati walikuwa wamegawanyisha mara mbili, kuna mataifa na kuna Israeli.
Yes.
So watu wa kwanza kunena lugha kwa Israeli na mataifa wote hawakuwekelea mikono.
Mm. Yes.
Na tunagundua kuanzia hapo ndio unaona pattern ya kuwekelea mikono.
Eh. Yes.
So hiyo tu naweza sema ilikuwa exempted, yani hawakuwekelewa mikono kwa sababu hakukuwa na yani ni kama ilikuwa pattern ya wao ndio wa kwanza. So after wameshapokea kutoka kwa ule uwezo, wanaweza wakanini.
Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Pia ipangui kwamba mtu anaweza sema leo kwa lugha bila kuwekelewa mkono.
Yeah.
So unaweza sema kwa lugha 'cause wa kwanza pia walisema bila kuwekelewa mkono.
Yes.
Lakini pia kama tunahitaji msaada, unaona kama ile Acts chapter ile yenye nani alienda akahubiri Filipo. Baada ya kuhubiri hao watu ikaa kama walikuwa wagumu hawakuelewa. So ikabidi wafundishwe tena na wawekelewe mikono.
Yes. So, lakini mimi naona kuna watu wanahitaji msaada. Itabidi tutoe msaada wa dharura. Watu wanakosa vitu sama. Wewe umeanza? Really? Na wakati mwingine nataka tuombe bila kuweka hii. Nataka kusikia vile watu wanaomba. Sasa pastor, wewe unataka kusikia tunaomba, nataka kusikia. Wakati mwingine bila, alafu nilikuwa nafikiria pia, awacha nisiseme hiyo kwa saa hii. Wakati mwingine tuombe bila hii ndio tusikie Tekla anaomba aje. Hatuwezi toa msaada mzuri kama hatujui watu wanaombaje maji. Lazima tunafaa tujue. Kuna watu hata kutoa tu sauti yenyewe ndio waombe hapa ni noma. Unasema nini? Sema maneno. Kuna mwalimu alikuwa anatufundisha, alikuwa anasema, unajua wakati wa maswali anauliza majibu, anauliza maswali anataka majibu. Alafu kwa sababu una shaka, unamumunya maneno, anakuambia speak, speak, speak. Anakuambia speak. Alafu anakuambia fanya hivi. Anakuuliza huko, au paf. So unajua anauliza swali, amefika kwako anauliza. Unaanza kukula ulimi. Anakuuliza anasema nini?
Unajua vile Isaya Matekila Isaya anafanya kama amekasirika. Unasema nini? Anakupuliza, unapuliza pumzi huku hivi. Leo ukipuliza kuna vibe. Unasikia hujui kama atakuweka kofi. Unajua sasa unapuliza vizuri. Una pam! Mpaka mata inachomoka. Kuna watu wanataka msaada wa dharura. Tutawekelea mikono mpaka watu wanene. Bali kitu ambacho tunatamani kwetu zote ni kizuri. You will enjoy. Una enjoy. Una enjoy kabisa. Chenye nitakutia moyo. Hata kama ufasiri leo lugha. Mtoto anaanzanga pole pole. Step ya kwanza, akianguka ya pili, akianguka kesho hivyo, kesho nyingine kanakuwa kanaenda 1 2 3 bila kuanguka, alafu kanachoka kanaanguka. Step ya tatu anaanza kwenda mpaka anafika mahali anasoe. Na unaona vile watoto wanashikanga kwa meza, kwa kiti, aking'ang'ana kutembea. So leo utakuwa na ushuhuda. Leo nilianza kunena kwa lugha. Mambo ya kufasiri hata ungeniuliza, hata nilikuwa nashangaa inatokanga wapi. Lakini raundi nikianza tu kunena kwa lugha tu pap, fasiri zinaanza kutiririka kama vile maji yanatoka kwenye mto. Yaani fasiri zinapangana tu hivi. Bora tu, yaani wakati wote unaanza kunena kwa lugha, unasikia fasiri zenye zimekujaa ni nyingi. Ukianza kufasiri ni kuanza asubuhi mpaka jioni. So unaanza kidogo kidogo. Hallelujah. For example, unaweza anza na neno la hekima. Si lazima ufanye neno la hekima, ufanye neno la maarifa. Siku moja unasema nilipokuwa naanza, nilikuwa nikipata sana neno la hekima kwa watu. Si kama unanipata. Exercise kusema huko nyumbani kule unaona mwenzako unasikia neno la hekima, speak, speak it. Wakati unazungumza ndio unaendelea kupata. Kuna wakati itafika unasema nilianza na neno la hekima, sasa napata neno la maarifa. Haleluya. Wewe sianza kila kitu at once. Unaanza kidogo kidogo. Chenye umesikia kukifanya, fanya kwa bidii, fanya kila mara hicho, jizoeshe tu hicho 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 hicho. Next utatoka kwa hicho utasonga mbele zaidi. Haleluya. Tunaenda kuwa bora zaidi. Tunaenda kuwa bora zaidi. Haleluya. Sasa tumeishia wapi? Nafikiri hapo ndio tunaishia, tutaendelea next. Ni wapi?
Adamu na Hawa baada ya kula tunda.
Tulisema Adamu na Hawa baada ya kula tunda walimsikia Mungu kwa njia nyingine. Kumsikia Mungu ni kitu rahisi sana wapi? Duniani. Sasa acha tumalizie kwa kusema huwezi fanya chochote kumfanya Mungu aseme na wewe. Huwezi fanya chochote kumfanya Mungu aseme na wewe. Yaani timandi huwa haitoki kwako ndio Mungu aseme na wewe. Huwezi kufanya chochote kumfanya Mungu aseme na wewe. Tunapofundisha maongozi ya Mungu, hatufundishi namna gani ya kumfanya Mungu kusema na wewe. Tunapofundisha maongozi ya Mungu, hatufundishi namna gani ya kumfanya Mungu aseme na wewe. Tunapofundisha maongozi ya Mungu, hatufundishi namna gani ya kumfanya Mungu aseme na wewe. Msisitizo wa Mungu kusema na mtu haupo upande wa Mungu bali kwa mwanadamu. Msisitizo wa Mungu kusema na mtu haupo upande wa Mungu bali kwa wanadamu. Msisitizo wa Mungu kusema na mtu haupo upande wa Mungu bali kwa mwanadamu. Msisitizo wa Mungu kusema na mtu haupo upande wa Mungu bali kwa wanadamu. Mmeandika hiyo? Tumesema msisitizo wa Mungu kusema na mtu haupo upande wa Mungu bali wa wanadamu.
So nafikiria tutaachia pale, wacha tuachie pale, wacha tuachie pale, tutakuja na part
Part 1B.
Part 1B. So wacha tuachie tu pale, tutaendelea Jumapili ijayo, Jumapili ijayo. Kuna mambo mengi mazuri huku mbele, na tumefikia pale kwa leo. Oh, nilikuwa niseme.